Na mpango kabambe wa serikali wa kunadhifisha mto Nairobi utaanza mnamo Oktoba 1 mwaka huu.
Rais William Ruto amesema vijana 20,000 watahusishwa katika awamu ya kwanza ya mpango huo na watatwikwa jukumu la upanzi wa miti kwenye ufuo wa mto huo, kuzoa taka na kuhusika katika ukarabati wa barabara za jiji.
Na ili kuhakikisha ufanisi wa mpango huo, rais alisema maafisa utawala wa kitaifa wataongoza katika kubuni makundi ya vijana watakaohusishwa kwenye mpango huo.
Vijana hao 20,000 wataanza shughuli ya kunadhifisha mto Nairobi mwezi ujao na watahusishwa katika shughuli mbalimbali ikiwa ni pamoja na upanzi wa miti kwenye ufuo wa mto huo, uzoaji taka na ukarabati wa barabara katika mitaa ya jiji miongoni mwa shughuli nyingine. Chini ya mpango wa mabadiliko ya tabia nchi, Rais aliwatwika maafisa wa utawala wa serikali ya kitaifa jukumu la kubuni makundi ya vijana ambao watanufaika na mradi huo. Rais akionya kampuni zinazoelekeza maji chafu kwenye mto huo kwamba zitajutia.
It is no longer a matter that we as a country can ignore. It is not a matter that we can take lightly. It not only poses grave danger to us as a nation, it actually poses an existential threat to humankind.
Akizungumza wakati alipokutana na maafisa wa utawala wa serikali ya kitaifa, Rais Ruto alisema serikali yake imejitolea kuhifadhi mazingira na kwamba jiji kuu la Nairobi lazima liafikie kiwango kinachostahiki.
Nairobi is the environmental capital of the world. We have the United Nations Environment Program in Nairobi. And therefore, on matters environment, Nairobi is the global capital. And therefore, it is important for us as a city, as a leadership of this city, to make sure that we present a Nairobi that respects the tenets of matters environment.
Waziri wa mazingira Aden Duale akionya wachafuzi wa mazingira kwamba watakabiliwa ipasavyo.
The biggest polluters of Nairobi River, Your Excellency, and when you are in Korogocho, you have sent them. And the law is very clear. Number one, and because of the dysfunctional sewerage system and infrastructure, is Athi Water Company and Nairobi Water Company.
Huku hayo yakijiri, rais ameelekeza kwamba maeneo bunge yote ya jiji yageuzwe kuwa kaunti ndogo ili kuhakikisha wakazi wanapata huduma za serikali karibu nao.
And as you represent government in your sublocations and locations, you are also the ear and the eye of His Excellency the President.
We urge that nobody should politicize or bring in other issues on the cleaning of Nairobi River.
Maria Mbo nikiripotia Darubini Channel 1.